Hivyo shogangu Asha Mcharuko, mwenzako yalinikuta. Yaani nilichukuliwa na mwanaume akaniambia tunaenda Ulaya, lakini badala yake alichonifanya mimi mwenyewe nilibaki mdomo wazi. Vipi tena shogangu, alikukatili kijinsia au ilikuwaje? Huko kukatili kijinsia sijui hata ndio nini. Yaani hilo neno nalisikiaga lakini silelewi. Haya, yule bwana alinipeleka huko kwao, kumbe jitu lenyewe lilikuwa ni jaguna, yani lilikuwa zimwi. Basi nakwambia bila malaika shoga yangu usingeniona tena. Yani malaika akanitunuku akaja kunipa mawezo, ndiyo nimejiokoa, unaniona hapa. We Zinduna wewe, hebu acha kunifanya mimi bibi yako. Wewe unayajua mazimu wewe. Yaani mimi muongo, ila wewe shogangu niliongo. Asha, kumbe uniamini. Sasa wewe endelea kubisha, na nina mpango wa kutafuta interview ili nieleze watu kitu nilichokutana nacho. Amazing. Yani nitapata mafollowers kama wote. Halafu nimekumbuka kitu shogangu. Mwenzako unajua eti na mimba. Halafu nakwambia mwanaume wa mwisho mimi kulala naye ni huyo zimwi. Sasa nataka unipeleke kwa yule dokta wako nikaitole mbali hii mimba, nisije nikazaa mazinzo jamani. We nawe acha kunichosha. Unadhani sijui kuwa bibi yake Juma hakutaki? Sasa una mimba ya Juma unataka kuitoa. Mtaa mzima una habari kuwa Juma katafutiwa mwanamke mwingine na bibi yake. Hivi ninavyoongea na we mambo yameiva. Juma anakaribia kuoa. Anamuoa Judith. Si unamjua yule mtoto wa kishua? We, niambie koma. Yaani kumbe ndio maana Juma hapokei simu zangu eh? Sasa udugu, hebu nipe milio. Huyo Judith anakaa wapi? Yaani hajui mwenzake hile ndio ofisi yangu. Juma kunionga na kunionga kwa mwezi inafika hadi milioni. Maana hela ya kula kwa siku ni 20,000. Sasa ukijumlisha unapata shilingi ngapi hapo? Alafu tukishapiga hesabu hizo hela unanipa.
Ni kama ameniondolea uwezo wangu wa kubadilika na kuwa binadamu. Zinduna atanielewa na kunikubali nikiwa na muonekano huu.
Malikia, tunasubiri mwongozo wako, maana kila mmoja ana hamu ya kuvamia na viumbe wetu wanazidi kuangamia kwa njaa. Tunasubiri tamko lako Malikia, ili tuweze kuvamia sasa, tukachukue chakula chetu. Waambie viumbe wote kuwa hatutavamia kwenye makazi ya watu. Badala yake, andaa wachache wa kwenda kukamata wanawake na kuwaleta huku porini, ambapo tutawashikilia kama mateka. Badala ya hapo, tutaondoka nao. Wewe umenielewa? Mbona unatumbua macho kama changudoa ameona wallet? Hapana Malikia, nimekuelewa. Asha, wewe nenda, lakini ukiniacha kwenye hili basi jua ndio tumeachana jumla jumla. Yaani usinijue na mimi nisikujue. Yamekuwa hayo jamani. Kama uliibiwa bwana ni wewe, inakuwaje twende kupigana wote? Yaani tukamchangia yule mtoto wa watu maskini hata nyama hana, Unataka tufie mikononi nikauze jela? Wewe kama unaenda kupambana kapambane mwenyewe, na kama wa ushoga na ufe tu. Sasa nakwambia Asha, kuanzia leo langu langu na lako ni lako. Wewe kaa nyuma ya spika usikilizie kwenye mdundo, utajua nilichokifanya. Yaani nitafanya kitu kibaya hadi serikali ya mama itanishangaa. Dada Deki, mimi Zinduna wa kuchukuliwa mwanaume na nani? Mimi nimemaliza, ila nakupa usia shogangu, usije ukaenda kichwa kichwa. Yule Judith mtoto wa kishua nasikia anatembeaga na bastola ipo kwenye pochi. Hey, wewe Asha, umesema bastola au umesema Coca-Cola?